Ni siku nyingine tena tupo na Mwamba Dosa, tuliweza kupiga stori baada ya mechi kumalizika ya Young African, tukayaona na aliongea mengi sana kwa mchezo unaofuata dhidi ya watani wake, lakini mambo yameenda kama hivyo. Tusubiri komenti yake tuone mambo yatakuwaje. Makundi mpaka sasa hivi ni kundi moja tu ambao wana uhakika wa kupita ambalo ni Berkane pamoja na Piramidi. Lile ndo grupu ambalo watu wana uhakika wale ndo wanavuka, lakini mengine yote ni kizungumkuti. 4-4 watu wanafuatana na alama moja moja, wengine wakikosa alama, hii ikileta tafsiri yake, lakini football ina heshima yake na ina adabu yake. Tusubiri kumsikia Dosa atasema nini kwenye hiki. Alitamba sana kwamba Simba anaiona kwenda kushinda katika mechi kule Mali, hawezi kumzuia Mali. Tunataka tumuulize ni kitu gani ambacho kilichomzuia Simba kutokuweza kupata matokeo ya alama tatu pale nchini Mali, Bamako. Ni Yanga pekee mwenye historia ya kufunga magoli mengi pale Bamako, aliweza kumwadhibu mpinzani wake kanitoka kidogo. Alishinda pale nje na ugenini, Simba ameshindwa kufanya hivyo. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Leo umepoa.
Niko sawa.
Leo mdogo.
Niko sawa.
Leo kidogo unajiona sio mnene.
Wakati unaanza kutoa introduction yako hapo, nimekoti neno moja. Football ina adabu zake, football ina heshima yake. Umenifundisha kitu kikubwa sana.
Kabisa.
Yaani kuniambia football ina adabu, football ina heshima.
Ina adabu.
Nime appreciate hayo maneno.
Umeappreciate sana. Bwana Dosa.
Hatari.
Noma sana. Mnyama ulomtabiria matokeo chanya amepasuka bao 2-1, nafasi nyingi sana.
Kuna kawimbo kamoja kanaimbwa, niwe pekee mwenye kujua wangapi binadamu wabaya.
Au sio?
Ndugu rafiki, nani ana roho safi, nani ana roho mbaya? Unajua wimbo?
Ndio.
Nilipoanza mziki mbele na ziki, bado kidogo mimi nikate tamaa. Hatari. Yaani ukitetea Simba, unapoamua kuizungumzia Simba, kama una moyo mdogo lazima ukate tamaa.
Noma sana. Ndio. Simba hiyo ukizungumzia.
Hatari, hatari, hatari. Anyway, Simba amefungwa 2-1.
2-1.
Simba amefungwa mechi ya pili mfululizo.
Bamako pale Mali.
Ili Bamako 1-1.
Katoka Yanga tu peke yake usisahau.
Yanga kucheza na wale.
Yanga tu katoka.
Yanga alicheza na Bamako.
Mali katoka Yanga tu, sasa unabisha.
Kuna timu moja inaitwa Bamako.
Kuna watu walienda Algeria na hawajatoka, lakini Yanga katoka.
Yanga katoka.
Wewe unataka kubisha nini sasa?
Kuna timu imeenda Mali wamepasuka.
Yuko amepasuka, lakini Yanga alishinda.
Yanga alishinda.
Wewe unasema nini sasa? Na watu walikuwa kwenye fomu. Stade Malien ilikuwa anashika mkia huko. Mtu akapasuka pale chuma mbili. Wakaja kumalizia mechi Benjamin Mkapa, wale watu wanapepea.
Da Young Africans.
Yanga hao.
Timu yake hapo.
Engineer Hersi, wewe sio Yanga.
Timu umeingia kwenye mkumbo.
Wewe sio Yanga bwana. Wenye Yanga yao wanaijua.
Umeingia kwenye mkumbo. Sisi ndio wenye Yanga baba.
Au sio?
Yanga sisi ndio wenye Yanga.
Hamna kitu kama.
Na hii Yanga ambayo imesimama hivi sasa, mtu mwenye shukrani lazima amheshimu sana Dosa. Trust me. Kazi kubwa tumefanya. Yaani mpaka leo unaona timu imesimama, timu haina maneno, timu haina migogoro, timu inashinda, mpira mkubwa sisi.
Yaani wewe ndio umefanya kazi kubwa leo.
Na wengine wapo.
Tutakuja kwenye Yanga.
Twende kwa Simba.
Tumalizane huko kwanza.
Simba, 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 Simba.
Ana alama 0 na ana negative zake.
Kuna inchaji wangu mmoja wa bandari hapo TRA. Jana kaniuliza maana sifuri ni nini? Mimi nikamjibu maana sifuri ni zero. Akaniambia wewe akili hauna. Maana sifuri maana yake hakuna kitu.
Kitu.
Bwana, dipo kwanza tuwape pole.
Zero Kiingereza iko.
Zero Kiingereza. Kwanza tuwape pole sana Simba.
Kama watani zangu nawapa pole.
Ndio.
Lakini binafsi nimeumia.
Binafsi umeumia wewe kama mwana Simba.
Nimeumia. Binafsi nimeumia kama mtani wake.
Wewe kama kwa nini uumie sana wewe?
Mtani wake. Yes, umeniuliza swali zuri sana. Nimeumia kwa historia ya Simba.
Umeumia?
Kwa historia ya Simba.
Sio matokeo ya furaha sana kwa sababu mtani wako kapoteza.
Nimeumia kwa sababu dhamana ya mpira wa miguu linapokuja mashindano ya CAF Champions League ni Simba Sports Club.
Ndio. Ni Simba
Sports Club.
yamenyang'anywa sasa.
Nchi hii ukitafuta timu ambayo imesababisha vilabu vinne kwenda mashindano ya kimataifa, huwezi kumuondoa Simba Sports Club. Kwa inawezekana nikisimama kwenye utani wa jadi, nimefurahia sana Simba alivyofungwa.
Ndio. Sio kweli.
Sikiliza vizuri.
Ungetanguliza, mimi sinajua na Yanga.
Angoja. Nikisimama kwenye ajenda ya utani wa jadi, nimefurahi sana Simba alivyofungwa. Lakini napokuja kwenye maslahi mapana ya mpira wa miguu, maslahi mapana ya nchi kwa ujumla, kama Mtanzania, kama mzalendo, lazima nikiri nimeumia.
Ndio. Umeumia.
Lakini kwa nini Simba amefungwa? Ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji hawastahili kucheza Simba.
Kuna baadhi ya wachezaji leo hiyo.
Hawastahili kuwa Simba. Leo hii hivi bipo Simba
Ndio.
wanawamaanisha vipi wanachama wao?
Wanachama waache.
Wao. Msikilize vizuri.
Mimi simo huko.
Ngoja basi.
Mimi nawajua huko.
Nisikilize, mimi nakupa vitu halisia kabisa.
Huko baba huko.
Uongozi wa Simba unawaaminisha vipi wanachama wao kwamba Mligo ni bora kuliko Zimbwe?
Ndio. Unasema?
Uongozi wa Simba unawaaminisha vipi wanachama wao na mashabiki wao? Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Mligo ni bora kuliko Zimbwe.
Lakini wewe mwenyewe si ndio ulisema kwamba Zimbwe ni halali yake kuondoka kwa namna alivyotumikia Simba?
Amecheza muda mrefu.
Ndio.
Nimezungumza vile kwa sababu Zimbwe amecheza muda mrefu, amewatumikia muda mrefu Simba kwa mafanikio makubwa.
Ndio.
Sikusema aondoke pale kwa sababu kiwango hana, no. Nimezungumza kwa sababu ameshacheza muda mrefu. Mfano leo ukienda Madrid, Marcelo kaondoka, sio kwamba alikuwa mbovu, ameondoka kwa heshima.
Afu kaondoka na pesa. Ndio.
Sergio Ramos sio kwamba alikuwa mbovu, aliondoka kwa heshima. Iker Casillas, wewe unajua,
Najua, naelewa. Ubora wale wachezaji.
sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Hakuondoka kwamba alipwaya, no. Lakini nani anakuja kureplace nafasi yake?
Si Mligo?
Nani anakuja kuwa mbadala wa nafasi yake?
Mligo wewe hujamuona kwani? Si wameshindwa wenyewe kutumia nafasi.
Mimi utanidanganya kwamba Mligo ni bora kuliko Zimbwe.
Nitakudanganya. Wewe si ndio ulimsifia? Leo namkataa.
Si mkatai, isipokuwa ubora wake haujafika kwa Zimbwe.
Kimataifa bado. Okay.
Alafu bipo unachukuliaje mchezaji kutoka Namungo, kutoka JKT, Fountain Gate, moja kwa moja unampeleka kwenye CAF Champions League?
Ndio. Inawezekana.
Haiwezekani.
Mbona Zimbwe akatoka kafu kanani alikuwa Mtibwa akaja huku?
Nisikilize, kaja wapi?
Kaja Simba.
Ame struggle. Zimbwe amekuja pale amekuta watu.
Na alikuwa nazima.
Zimbwe amekuja pale amekuta watu. Mpaka amekuwa amepata ubora. Ameletewa watu wa kiushindani.
Ndio.
Leo unatuaminisha vipi kwamba Mligo akachukua nafasi ya moja kwa moja ya Zimbwe kuwapeleka robo finali ya CAF Champions League?
Na anacheza dhidi ya Bamako na Petro de Luanda.
Express na Tunis.
Anamkaba Gilibeto.
Wewe anakuingia klini hayo. Ndio maana ukija sometimes mashabiki wa Simba wanapolalamika sometimes na wakubali.
Unawakubali?
Sometimes, lakini na wao wasimame kwenye ajenda ya msingi.
Ndio.
Wakati timu inasajili, mbona mlikuwa mtoi maoni, mapendekezo? Mbona mkusema mwanzo? Sasa mimi nikwambie, Simba jana kafungwa kwa sababu ya Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Hey, sababu ya Jean Charles Ahoua.
Simba jana kafungwa.
Simba jana kafungwa kwa sababu ya Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Simba jana kafungwa kwa sababu ya Mligo. Simba jana kafungwa kwa sababu ya Kapombe. Si unaona vizuri? Unaenda kumchukua mchezaji JKT moja kwa moja unamweka kwenye first 11 unampeleka mashindano makubwa, haiwezekani.
Nakuelewa.
Wachezaji hawa wa JKT walihitajika kuja Simba kuja kustadi at least msimu mmoja, alafu ndio waingie kwenye kikosi ambacho atakwenda kushindana kwenye mashindano ya Afrika.
Kwa hiyo unafikiri kwa hao wachezaji uliowataja ndio waliosababisha jana Simba kufungwa au kutokupata matokeo?
Exactly kabisa. Mchezaji kama Jean Charles Ahoua, wewe umeangalia mpira ulikuwa shahidi.
Ye na Mwamba anakosa. Brother, nisikilize. Moja ya mechi ambayo niliangalia kwa umakini mkubwa ni ya jana ya Simba dhidi ya nani, Stade Malien. Kwa umakini mkubwa nimeangalia.
Ndio unakaga kwa makini. Yaani unakaga kwa makini akichezaga Simba.
Mkubwa. Mkubwa.
Utaambiwa nini mbele ya Simba?
Nisikilize vizuri.
Lazima ukae makini mbele ya Simba.
Niko makini kufuatilia mchezo kwa ajili ya kuchukua dosari zao, kwa ajili ya kuja kuzungumza ubora wao.
Lakini lazima uchukue makini ndani ya?
Unataka kusemaje?
Si lazima uwe makini kuangalia Simba.
Unataka kusemaje?
Sisi ndo nakuuliza.
Nimesema Simba inapocheza na kuwa na umakini zaidi ya kuifuatilia mechi yao.
Kuliko mechi zingine zozote.
Wewe ndo unasema. Yaani wewe ndo unasema.
Sio maana yako.
Sio maana yangu, maana yangu wewe umeipeleka kwingine.
Kwani wewe makini?
Ndiko nakuwa makini.
Ukiangalia Yanga, lakini sio kama ukiangalia mechi ya Simba.
Nakuwa makini. Nimesema hivi, Simba kwa situation inayopitia, lakini Simba kwa mashindano ya kimataifa, kwa sababu nawaamini.
Ndio. Unawaamini.
Nawaamini.
Si ndio maana unakuwaga makini sana kuliko timu zote sana.
Na ndio maana nakuwa makini. Nakuwa makini. Nakuwa makini.
Twende kwanza.
Lakini unaangalia ndani ya dakika 15 za mwanzo, nani amegharimu timu? Ni Mangungu, ni meneja wa timu? Majibu hakuna.
Ndio.
Aliyegharimu timu ni mshambuliaji. Aliyegharimu timu ni Jean Charles Ahoua.
Ndio.
Aliyegharimu timu ni Mligo. Aliyegharimu timu ni Kapombe. Kuna nyakati na nani na Mutale. Mimi niliwahi kusema na nitaendelea kusema.
Joshua Mutale. Ndio.
Unaponiwekea Joshua Mutale, unaponiwekea Fobi yule Bongo Movie, mimi naondoka na Fobi.
Ndio. Ukiwekewa Budo na
Fobi.
yule mwenye vilasta yule.
Fobi. Mwananchi mwenzangu yule.
Mwananchi mwenzako.
Naondoka naye.
Kumbe naye mwananchi. Unaondoka naye.
Ipo, ambie ukweli. Simba imefungwa jana si kwa sababu ya Mangungu. Simba imefungwa jana si kwa sababu ya nani, ya Pantev. Simba imefungwa jana kwa sababu ya Jean Charles Ahoua. Imefungwa jana kwa sababu Selemani Mwalimu. Imefungwa jana kwa sababu ya Joshua Mutale, Mligo na Kapombe.
Ndio. Hao ndo wamesababisha.
Wanacheza kana kwamba hawajavaa logo ya Simba.
Lakini si mchezaji wako jinchezea huo, mshikaji wako sana.
Last season hiyo. Last season.
Ina maana ana kiwango cha muda wote cha uendelevu.
Tena nielewe vizuri.
Ana kiwango endelevu.
Jana sikupata usingizi. Baada ya Simba kufungwa jana sikupata usingizi.
Baada ya Simba kufungwa, Dosa hujapata usingizi kwa maumivu, kwa uchungu.
Jana sikupata usingizi kwa sababu kwanza nimelifikiria goli la Jean Charles Ahoua. Nikamfikiria Jean Charles Ahoua ya msimu uliopita.
Simba hiyo.
Simba hiyo. Nikaja nikaona moja ya watu wanomdhulumu Jean Charles Ahoua ni shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, kamati ya maandalizi ya tuzo. Kwa nini hawataki kumpa tuzo yake? Mchezaji ametoka kisaikolojia
Tumeahirisha sasa, wewe unasemaje?
na ndio lilomtoa mchezoni.
Tulikuwa tunafanya uchaguzi. Tulikuwa tunafanya uchaguzi, tunamtafuta makamu wa rais, wewe unataka unasemaje?
Ndio maana nikasema kabla ya Disemba kulikuwa na tarehe nyingine.
Watu walikuwa wako bize.
Uchaguzi umefanyika lini?
Uchaguzi umeanza, uchaguzi wa rais wa shirikisho. Baada hapo lazima iandaliwe tena katiba, aweke mifumo yake, apewe karibu hata
Uchaguzi wa mwenyekiti wa bodi umefanyika juzi na tarehe kuwa ni tarehe 5 Disemba ya tuzo.
hiyo. Sasa nakwambiaje?
Mimi niseme moja ya jambo ambalo linamtoa Jean Charles Ahoua kwenye uwanja wa mpira, kwenye fikra za mpira, tuzo.
Ndio. Ndio. Tuzo.
Kwa nini hawampi tuzo yake ya MVP?
Kwa sababu sio bora, tuzo bora MVP si unajua.
Kwa nini hawampi tuzo bora ya mfungaji bora?
Mfungaji bora ampe, lakini MVP sio yeye.
Wewe unaamini hilo?
Mimi naamini hilo.
Basi mimi naamini kivyangu.
Unaamini kivyako.
Hey.
Siku zote sikuogopi kivyako.
Ndio maana nikasema kwa kuwa wewe unaamini unachokiamini na mimi naamini ninachokiamini. Moja ya jambo ambalo linamfanya kuharibika kisaikolojia Jean Charles Ahoua ni tuzo.
Kwa hiyo ubora wa mchezaji asipopata tuzo ubora wake unashuka. Dosa.
Contribution yake ndani ya Simba msimu uliopita ulikuwa ni mkubwa. Yaani hapakuwa hata na sababu milioni ya kuahirisha hizi tuzo.
Sasa mbona kama hapo kama nashindwa kukuelewa hivi? Kwa sababu kuna mchezaji wa Young African Fiston Mayele alishaye kupita. Hakuwahi kufanikiwa kuchukua tuzo. Unajua hilo. Umeona? Lakini ubora wake au kuwahi kushuka. Hata akiwa majeruhi alivyorudi ubora wake hujawahi kushuka. Mshanielewa?
Mshakuelewa?
Sasa inakuwaje John Charles Ahoua Kasoro tuzo anashindwa ku performance ile ya kwake. Faisal amekosa tuzo ngapi, lakini bado wanamuimba bora na Kafu wanamuelewa kama yule ni kiungo ambaye anatakiwa kuchungwa barani Afrika. Kafu wanamjua hivyo na hajawahi kuchukua tuzo wala kuingizwa kwenye mashirikisho ya tuzo.
Unataka kusemaje?
Unachokigadi kwa John Charles Ahoua ni tofauti, labda utafute sababu nyingine.
Nimesema Jean Charles Ahoua jana ameigharimu timu. Nimekubali.
Ndio.
Lakini moja jambo lililofanya igharimu timu ni ucheleweshwaji wa tuzo. Mchezaji akili yake, fikra zake, mawazo yake yamehama kuelekea kwenye tuzo kuliko ndani ya uwanja.
Ah, okay.
Si umeona vizuri? Kwa sababu alichokifanya msimu uliopita Jean Charles Ahoua hakuhitaji mijadala, hakuhitaji subira, hakuhitaji kuahirisha, alikuwa ni kupewa tuzo yake.
Ah, kuona lilia tuzo.
Kwa hiyo ndio maana Jean Charles Ahoua leo anaonekana sio kitu, lakini hii yote ni kwa sababu tuzo yake imeahirishwa. Lakini tukirudi kwenye mchezo wa jana, yeye ndo alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameidhoofisha Simba Sports Club jana.
Ndio. John Charles Ahoua peke yake.
Na mimi nikwambie, moja ya mechi ambayo Simba kuwa anashinda goli 5, moja ya mechi ambayo Simba kuwa anakwenda kutangaza historia kwenye bara la Afrika ni mechi ya jana.
Mechi ya jana.
Mechi ya jana
Mechi ilikuwa open.
wazi kabisa, kuanzia sekunde ya mwanzo, dakika ya mwanzo mpaka dakika 90.
Walikuwa wako vizuri. Kipa hapaswi kulaumiwa. Watu wanasema ukuta mbovu wa Simba ndio wagharimu kuruhusu mabao mawili ndani ya dakika 7.
Nimetaja maeneo mawili ya ulinzi. Eneo la kwanza ni fullback wa kushoto, nikamtaja Mligo.
Ndio.
Nikamtaja eneo jingine la fullback wa kulia, nikamtaja Shomari Kapombe. Hawa ukienda kufanya tathmini ya ile mechi, hawa ukienda kufanya tathmini ya ile mechi, hawa wanapaswa kuomba radhi mashabiki wao.
Ah, kuna Tuisila Kisinda walikuwa jana wengi wengi wanakimbia wale.
Sawa, lakini mchezaji mwenye kariba kama Shomari Kapombe hakutakiwa hata kidogo kuruhusu mashambulizi upande wake ule.
Ah, wewe tunajua mtu mwenye speed wewe.
Sawa, Shomari Kapombe kakaba wachezaji wangapi? Shomari Kapombe kacheza mechi ngapi kubwa? Mechi ngapi za maamuzi kacheza kashindwa kuamua ile ya jana?
Kwa hiyo unalia na nini? Unalia na nani?
Kuna wachezaji Jean Charles Ahoua, Mligo, Joshua Mutale, Selemani Mwalimu wameidhoofisha Simba, wamefungisha Simba.
John Charles Ahoua, Mligo, Shomari, Joshua Mutale, Selemani Mwalimu, Gomezi huyo. Ndio.
Simba jana ndio ilikuwa siku yake ya kuandika historia.
Ndio.
Simba jana ndio ilikuwa siku yake ya kufufua matumaini ya kucheza robo finali ya CAF Champions League.
Ndio. Matokeo kwa haya matokeo unavyoyaona, kuna nafasi ya Simba kupata matokeo mechi inayofuata. Esperance de Tunis anaanzia Tunisia, anapinduka naye Dar es Salaam.
Express da Tunis kwa Simba hii,
Esperance de Tunis ambaye kapata sare mara mbili, sare 1-0, sare 1-1-1 dhidi ya wa Stade Malien kule Petro de Luanda ugenini, kaenda kutoa sare ugenini Angola.
kwa Simba hii, kwa Simba hii, bipo save maneno yangu, bipo save maneno yangu, save maneno yangu.
Hiyo hiyo
Express da Tunis ile ambayo ilikuwa inazungumziwa sio hii.
Ah, okay. Kinaenda kipindi cha usajili watu wanaenda kurekebisha, unajua.
Nisikilize vizuri. Express da Tunis ile ambayo ilikuwa inasumbua vigogo wa Afrika, ambayo inakuwa inasumbua Afrika, sio hii.
Ndio.
Simba akijipanga vizuri anachukua alama 6. Na bahati nzuri Simba ana experience ya kutosha kucheza na vilabu vya Kiarabu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hata nikisema kwamba Simba anakwenda kuchukua alama 6 dhidi ya Express da Tunis, sikosei.
Bado hujaikatia tamaa Simba. Bado matokeo hayajavunjika. Unaitaka ndege ya Angola kwenda kuhitimisha. Unaipambania timu.
Mechi ijayo Simba anacheza na nani?
Unaipambania timu.
Ngoja. Kuipambania Simba ni kupambania taifa.
Kuipambania Yanga?
Sasa wewe shida yako ndio hiyo.
Ndio maana nakwambia wewe sio Yanga.
Mimi ni nani?
Mimi naungana na mashabiki wangu.
Wanasema kwamba mimi Simba.
Sijui, lakini wewe sio Yanga.
Mimi dini yangu inaniambia siamini ukiaminiacho.
Ndio.
Si umeelewa? Una dini yako, nina dini yangu. Kwa mimi ninachokiamini, wewe huwezi ukakiamini.
Okay.
Mimi naamini Kwamba Simba ana uwezo akijipanga kumfunga huyu. Na Simba sinaenda kwenye dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Experience anakwenda dirisha dogo la usajili.
Ndio.
Wakutane uwanjani.
Na Yanga anaenda kwenye dirisha dogo la usajili.
Wakutane uwanjani.
Ah, sitakuwaje mwamba kwa ule mpira.
Wanani?
Yule Pedro. Yule Pedro kachaka, yaani yule kashachanganyikiwa yule kocha.
Wachezaji wamemwangusha sana jana.
Yaani mwanangu ukitafuta Yanga anaocheza vibaya yani Simba yani ukienda akienda kwa Simba yani wanampigia kelele.
Lakini amna.
Yaani mtu anaocheza vibaya Yanga, wewe unasemaje?
Alafu chengine kinachowapa pressure Simba ni matokeo ya Yanga.
Watu wanasema hivyo. Ndio. Afu unapiga mpira.
Unajua kipindi kile Simba anafungwa mechi mbili za CAF Champions League. Alafu Simba anakwenda robo finali, Yanga ilikuwa sio chochote.
Aja. Lakini ikaja kufufuka hiyo babu.
Simba naona vizuri. Lakini sasa Simba anapoteza mechi mbili, anamkuta Yanga amepiki kwenye ubora wake.
Ndio.
Lakini mimi naamini kama akijipanga, akisajili dirisha dogo, wakimaliza tofauti zao, wakimaliza tofahamu zao, kama natumia neno kama, sababu mimi najua mashabiki wako wabipo.
Watu hawezi kumaliza pale mpaka mtu aondoke. Maana nimekwambia kwa wanachama acha.
Nani aondoke? Yule anaondoka baada ya msimu kuisha.
Ah, sio huyo unamsemea wewe.
Si Mangungu?
Ah, sio huyo.
Nani? Mo.
Watu wanataka mfanye kama alivyofanya Manji, unasemaje?
Kwamba Mo aondoke.
Utaki. Mimi sijui. Mimi nimekwambia hivyo. Wewe umeongea wewe.
Kwamba Mo aondoke.
Anatuharibia timu wenyewe wanasema.
Wewe timu yako?
Ah ah. Wenyewe wanasema wanatuharibia timu.
Bipo bwana, mimi kwenye engo hiyo siko vizuri sana.
Haya, ndio maana nikasema huko paache.
Kwenye engo hiyo siko vizuri sana.
Kwanza wana machungu.
Ila mimi ninachokiamini.
Unawajua kama wanaweza kung'oa viti pale Benjamini au shindi kupiga kelele.
Kwanza jana mashabiki wa Simba wameleta jambo la kishamba sana.
Hujapenda kwenye mkutano kwa sababu ile shemeji
Wameandaliwa chakula na wajala.
baba mkwe wako.
Alafu wanamtukana mkwe wangu.
Ndio maana unaipambania.
Ah, sipambanii. Mimi mwezi wa nne uchaguzi mkuu.
Mwache amalize muda wake apumzike au mwezi wa sita.
Wa sita wa nne.
Wa sita.
Wewe timu yako lazima ujue tarehe. Lakini sio faa bipo. Simba ina kazi kubwa sana ya kufanya.
Mimi mwanahabari bwana wewe. Lazima nijue kila chochoro.
Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya. Simba wana kazi kubwa sana kuboresha timu yao.
Afu nikwambie kuna mwamba huyo kama Mayele anakuja pale pale Mayele alipopatia umaarufu akaenda kule kuna nini.
Nyumbani, anakuja nyumbani.
Anakuja nyumbani. Kuna mwamba huyo kama Mayele afu ana miaka 22. Sasa hivi yule jamaa akaamua. Mshanielewa eh?
Ersi.
Anasajili 28 wanne, anasajili 22 wanne.
Du. Lakini dhamira yao viongozi.
Zitarajie tu 7 7, anakuambia safari hii akipona saba, yani akipona sana saba.
Kwa Simba ile ya jana kama ingecheza na Yanga ile.
Mimi sijui, mimi nimekwambia hivyo akipona sana saba. Kwa sababu watu wanataka kupiga mpira.
Bipo. Bipo. Simba anakosesha watu wengi raha sana.
Ikiwemo wewe.
Simba amefanya watu hawaelewani.
Ikiwemo wewe unakosa tiketi ya ndege unajua.
Simba amefanya maisha ya watu yana sitofahamu kubwa.
Usisahau kuhusu tiketi ya ndege.
Simba anaweka maisha ya watu rehani.
Usifanye sema ajue. Tiketi itakosekana, unajua mechi ya Angola tutaenda kufanya nini?
Mimi naamini Simba anachukua alama 6 kwa Express da Tunis.
Ah, mimi nakwambiaje, sioni Simba akitoboa mbele ya Space de Tunis.
Simba anakwenda kwenye dirisha la usajili, anafanya mabadiliko, anarudi kwenye mashindano.
Tukubaliane basi mimi na wewe.
Sawa.
Esperance de Tunis hawezi kufungua nje ndani.
Mimi naamini Simba akijipanga vizuri anashinda mechi mbili.
Basi sawa, Mr. Kenny ataamua, Lamso ataamua, wewe, mimi na wewe tutaamua. Ataweka dau na mimi nitaweka, mwingine ataniwekea dau kwa upande wangu mimi.
Kwamba
Simba haiwezi kuchukua alama 6 kwa Esperance de Tunis.
kwa Express. Sawa.
Mimi na wewe, japo mpira una adabu yake.
Mpira una adabu yake. Nimenukuu maneno yako. Lakini Bipo,
Usimalize maneno nakwambia.
unaliona kundi la Yanga? Unaliona vizuri?
Sasa huko nataka kuwachokoza watani.
Timu yangu ya nyumbani ni haki yangu kuzungumza.
Timu yako ya nyumbani lakini
Timu yangu pendwa. Unaliona, sitaki kuzungumza maneno mengi. Lakini ukiangalia performance ya Yanga,
Mechi inayofuata dhidi ya National Al nje ndani.
ukiangalia performance ya Yanga ndani ya uwanja, Yanga unamweka pale robo finali ya CAF Champions League.
Unasema?
Ukiangalia the way Yanga anavyocheza mpira wake mkubwa, Yanga unamweka robo finali. Lakini ukija ukiangalia table,
Lazima useme lakini.
ukija natoa neno lakini, ukija kwenye table ukija kwenye table, mahesabu yanakuwa magumu sana, yanakuwa magumu sana.
Hapo ndo kwenye lakini sasa. Hesabu? Kwa sababu kuna mjomba anaitwa Fanglabati.
Bwana, nikushukuru sana.
Alafu kuna chuma kule National Cairo kule.
Nikushukuru sana. Lakini elewa maneno nilokuambia.
Sasa unajua Yanga anamuogopa mmoja tu.
Nani?
Ni Fanglabati peke yake kuliko National. Yaani mechi ya mwisho ya maamuzi.
Yaani mimi nilichokisema, ukiangalia Yanga the way anavyocheza, anavyopossess mpira, viwango vya wachezaji wake walivyokuwa vizuri, lakini ukija kwenye table kuna hesabu ya zaidi ya kufanya,
Kuna hesabu?
kuna hesabu ya ziada ya kuifanya.
Ndio maana pale wanamleta huyo unaokuambia.
Namba 9 huyo. Jina lake ninalo, lakini kwanza
Sio namba 9, huyo anapiga kocha, anapiga namba 10, anapiga sasa hivi unajua.
asili namba yake namba 9, wewe umjui.
Wewe sasa hivi anapiga kimvuli. Yaani ule kocha anataka acheze vimvuli. Wewe si umemuona Dube alikuwa anatokea pembeni afu Pacome yupo kati.
Sawa.
Mfumo wa Guardiola huo. Alante zote Januari ni mbali.
Januari ni mbali sana. Sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Inshallah.
Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai.
Tutaelekea kwenye Africa.
Lakini inawezekana ule msemo wa stamina, maisha ni kama gwaride.
Maisha kwamba
Kama gwaride. Wa kwanza kwa wa mwisho na wa mwisho kwa wa kwanza.
kwa hiyo nataka kumaanisha Yanga anaweza akawa mwisho.
Maana yangu kwenye lile kundi la Simba.
Kundi la Simba.
Asante sana.
Kwenye ile kundi la Simba tu peke yake.
Asante sana.
Kwenye ile kundi la Simba tu.
Nimezungumzia pale.
Pale tu.
Yanga sasa hivi hatuwezi kuwazungumzia kwa sababu wameshakaa sehemu yao.
Unatafuta dosari au sio?
Astafuti dosari.
Kwa mpira sasa hivi wa Simba na Simba na Yanga upo tangalia kwa umakini.
Yanga ameshajipata. Shida yako wewe unataka kunigombanisha na watu.
Mimi sinataka jibu moja tu.
Ndio.
Kati ya Simba na Yanga upo utaangalia kwa umakini kwa sasa hivi.
Simba anatakiwa kufanya maboresho zaidi ili aende robo finali.
Kwa Simba ndo utaangalia mpira kwa umakini.
Simba anahitajika kufanya maboresho zaidi ili aende robo finali.
Okay.
Unless otherwise hapa itakuwa amemaliza mwendo.
Morris na Pacome.
Morris jana amekiwasha sana. Sana.
Morris na Pacome.
Morris jana amekiwasha sana, sana.
Morris na Pacome.
Morris jana amekiwasha sana.
Morris na Pacome.
Na ndo mtu jana alikuwa game changer ile mechi.
Okay. Wewe bado utaondoka na yule yule.
Asante sana.
Utaondoka na Morris wa Simba.
Asante sana.
Shukrani sana.